Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabii ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha na kutuwafikia kuendelea na kipindi chetu cha akhlaq wa tarbia. Na leo katika kipindi chetu tutazungumzia kuhusu suul khuluqi, tabia mbovu au malezi mabovu au malezi machafu au tabia chafu. Je, kwa ufupi kuingia katika mada yetu, tujue tabia nzuri ni ipi na tabia mbovu ni upi. Tabia mbovu au tabia nzuri ni ile ambayo kwamba yamfurahisha Mwenyezi Mungu, bimaana Mwenyezi Mungu huipenda, ndio tutaita ni tabia nzuri. Na tabia yoyote au malezi yoyote ambayo kwamba yamuudhi Mwenyezi Mungu na shetani yuwafurahia, hiyo twaita ni tabia mbovu au malezi mabovu. Kwa hivyo tukishajua kipengele kama hichi, suala ni tujiulize mimi na wewe, sisi vijana, je, tabia zetu zamfurahisha Mwenyezi Mungu au zamkasirisha Mwenyezi Mungu? Tabia zetu zamfurahisha sheitani, zamkasirisha Mungu? Tukijua hizi tabia, kama hiki ninachokifanya chamfurahisha Mungu, basi tujue ni tabia nzuri. Na tukiona tunachokifanya Mungu hakipendi, chamkasirisha Mwenyezi Mungu, basi tujue tuko hatarini. Je, hizi tabia mbovu ni zipi na zipi? Nukta yetu ya kwanza, tujue kuwa tabia mbovu humfanya mtu asiwe mu'min. Nukta ya kwanza, tabia mbovu ni ambao kwamba itamfanya mtu yamtoa katika imani yake, kwa yule mtu si mu'min. Kwa hivyo man kana sayyi al-khuluqi, angalia hatari ya tabia mbovu, hatari ya tabia chafu, malezi mabaya, malezi machafu ni yapi? Humfanya mtu akiwa na hii tabia mbaya, tabia chafu, huwa yubghidhuhu nnas, watu wanamchukia. Utaona ukiingia klasini watu hawakupendi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tabia yako chafu, tabia yako mbovu. Wapenda kumuudhi fulani, wapenda kumrushia mtu kitu fulani, mpaka watu wakawa hawakupendi. Kila ukiingia klasini, fulani ashaingia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe waudhi watu, wasumbua watu. Na pia waweza kuwa watu wakupenda, au yuhibbuhu au yuhibbunahu, au ikawa watu wanakupenda wewe na hizo tabia zako mbovu, lakini hawakupendi kwa sababu ya kukupenda kimahaba, lakini wanahofia nini? Makhafata sharrihi, wanakuwa na hofu, wanakuogopea, wanaogopa shari yako. Tusipokupenda mtu fulani, tusipompenda, tusipofanya urafiki na yeye, basi yeye atatufanya sisi uadui, atatupiga, atatusumbua, itakuwa kila kitu yuatuudhi sisi. Kwa hivyo acha tumpende kwa ajili ya nini? Tuepukane na ubaya wake. Basi hizi zote zaonesha kuwa wewe huna alama au utakuwa umekosa alama ya umumin. Kwa hivyo tujiangalie katika nukta ya kwanza. Watu wanatupenda kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya matendo yetu mabaya. Basi ikiwa matendo yetu mabaya, uko wewe una matendo yako mabaya watu wakupenda, ujue watu hawakupendi kwa dhati ya kukupenda, huwa watu wanahofia ubaya wako. Tizama nyumbani, tizama mpirani, tizama ukiwa na wenzako palipopote. Tuanze na nyumbani. Nyumbani, nikiwa nyumbani mimi na ndugu zangu, tukiketi kuzungumza, tukiketi kucheza, Twapendana, watu wanipenda mimi, na mimi huwa nawaudhi na wapiga mangoto na wafinya na wasumbua sumbua, nachukua kitabu na kifita mpaka niwatesetese, lakini bado ndugu zangu wanipenda. Ikiwa bado wakupenda, ujue wakupenda kwa ajili hawataki waudhi, ndio maana ikiwa wakupenda. Kwa sababu ya nini? Kukimbia, waogopea shari zako. Na ikiwa wanakupenda na huko kukupenda ni hata kama huwafanyii mabaya, wewe kila kitu wakikuona tu kufurahia, kuambatia, ujue basi tabia yako nzuri hupelekea wale watoto au ndugu zako wakakupenda. Twende katika mipira au swimming, pale popote kwenye michezo ukienda, je, wenzako wakikuona tu hufurahi au huudhika? Kama waudhika, fulani ashakuja, mwangalie yule naye lishaingia, watu washaanza kukunungunikia nungunikia. Lakini ukifika karibu, we mwenyewe wahisi kwa watu, nikifika tu hawana raha, lakini nikisongea nao karibu watu wanichekea, wanikaribisha vizuri. Basi ujue kuna tabia ambayo kwamba watu wahofia na kwako wewe, kuwa wewe utachukua mpira ufiche, lakini tumpende mtu huyu kijana fulani kwa sababu akija si tufitie mpira. Basi tujue watu watupenda kwa sababu ya kuhofia ubaya ambao kwamba tutawafanyia. Na hiyo yote mpaka klasini na sehemu yoyote ukienda, tujiangalie katika nukta hii ya kwanza. Na nukta ya pili, min su'il khuluqi, miongoni au katika tabia mbovu moja ni la'anu shay'in, kupenda kulaani kitu. Kulaani yani kutoa kitu ukatoa katika rehema za Mwenyezi Mungu, from the blessings of Allah. Ikawa upenda tu kulaani mtu, Mwenyezi Mungu akulani, Mungu akufanyie hivi. Hizi zote hizi ukisikia mtu alaani laani sana, basi yuko katika hatari, kwa sababu yeye yuenda kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Ghazwatul Uhud alikuwa mpaka aogopea kuombea dua mbaya makafiri, ajiepusha sana kuwalaani makafiri. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ajiepusha sana, hataki hata kuwalani, akisema mimi sikutumilizwa kuwa mwenye kulaani watu, vipi wewe itakuwa walaani watu? Sasa itakuwa wewe uko kinyume na tabia za Mtume. Kwa hivyo ukiwa kinyume na tabia za Mtume, basi itakuwa wewe au sisi tuko na tabia za Ibilisi na shetani ambao kwamba ni hatari sana, tujiepushe nazo. Kwa hivyo tabia ya kwanza ya tabia ya adabu mbovu ni kulaani. Wa dhikru uyubi ghairika, na kutaja aibu za wengineo. Ikawa kila wakati wataja aibu za watu, kila wakati wamtaja mtu aibu yake, kila wakati wataja maovu ya watu. Hiyo si tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man satara uyuba ghairika, mtu yoyote ambaye kwamba yuastiri aibu za mwenzake, aibu za wengineo, satarahu Allahu yaumal qiyama, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu na wewe pia atakustiri aibu zako, atozionyesha mbele za watu. Kwa nini? Angalia umuhimu wa kustiri aibu. Aibu ni kutaja vitu vibaya vya watu. Mfano, mwenzako nyumbani ni kikojozi. Nafikiri tuelewa maana kikojozi ni kukojoa kwenye vitanda. Maskini yuakojoa vitandani, wewe kawa ukitoka nyumbani wamtaja mwenzako, wewe ni kikojozi. Waona hii? Wataja aibu za mwenzako, waonesha watu aibu za watu, basi ujue ni hatari sana, kwa sababu na wewe pia ukifa siku ya Kiyama, yale mambo yako machafu uliyofanya kwa siri, Mungu atakutolea mbele za watu. Ikiwa wewe kuweza kustiri mwenzako, vipi Mungu atakustiri na wewe? Mstiri mwenzako na Mungu pia atakustiri. Tukiwa skuli, utaona mwenzako ankosea mathematics ambayo kwamba ni rahisi, au English, au ankosea kutamka jambo, Ankosea kutamka any word, amezungumzia kwa mistake, utaona watu waanza kutoleana aibu, amfanya kitu fulani, hawezi kusema mistake, asema mistake, vitu kama hivyo. Mfano hawezi kusema maji yamemwagika, anasema maji yameanguka. Yani vitu ambavyo kwamba aibu za kutia kasoro, kumfanya mpaka ule mtu akahisi kuwa yeye hajui lugha. Tutaona sana ndani ya maskuli, mwenzako ankosea kitu fulani, wewe basi uko haraka kutoa aibu yake ndani ya klasi, pali popote. Hiyo ndio yaonesha ni katika miongoni mwa tabia mbovu. Tukienda ya mwisho ni waadamu katika tabia mbovu tulizozitaja, ya tatu yake ni waadamu, na kukosa hifdhu lisan wa hifdhu yadika, na kukosa kuhifadhi ulimi wako. Tukakosea sisi ulimi wetu ikawa hatuwezi kuumiliki, kuufunga, kuuzuia, kutokamana na nini? Kutukana. We ulimi wako kila kitu waropokwa ropokwa, wazungumza mambo ya kupita mipaka, wewe watukana watu. Kwa hivyo huwezi kuutunga ulimi wako. Kwa hivyo adamu hifdhi lisanika, kukosa kuhifadhi ulimi wako. Si kila kitu mtu yazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema mambo mawili yatamwingiza mtu motoni sana. Mambo mawili yatamfanya mtu aingie motoni ama aingize watu motoni. Akaulizwa gani na gani huingiza motoni sana? Akasema la kwanza ni ulimi, ya pili ni tupu. Sisi leo tunazungumza kuhusu ulimi. Angalia, jambo la kwanza la kufanya mtu kuingia motoni ni ulimi. Kwa hivyo ulimi ndio utaona ulimi umehifadhiwa, kuna gate na kuna na askari. Kama vile nyumbani tutaona kuna askari, kuna na geti. Kama geti yatosha, kwa nini tuweka na askari? Kwa nini milango tukafunga usiku tukatena makomeo kama askari yuko nje? Kuonesha kuna vitu ndani ya nyumba ambavyo kwamba tuogopea viibiwe. Kwa hivyo na ulimi umepitia vitu viwili, gate mbili kubwa sana. Ya kwanza lips. Kabla hujafika katika ulimi, you have to go through, wafaa upitie katika ulimi, katika mdomo kwanza, lips. Kisha angalia kuna maaskari, majeshi wangapi? Mtu mkubwa na majeshi 72, bimaana ana meno haya. Hizi meno zikawa mpaka upite katika ulimi. Angalia namna ilivyofichwa ulimi uko ndani, kuonesha hatari ya ulimi. Hatari ya ulimi ni mbaya sana. Na pia wa adamu hifdhi yadik, na kukosa kuhifadhi mkono wako. Wewe kawa wewe mkono wako ni mrefu, ima waiba, ima wapiga kitu kidogo ushampiga mwenzako. Hiyo ni tabia mbovu, tabia mbaya. Kitu kidogo ushaiba, unaingia jikoni, mama yuapika, hakuna mtu ama yuko pale pale, hata uambui karibu, ushachukua hamri moja, ushachukua mitai, ushachukua mkate, hata huoshi mkono wala husemi, huombi ruhusa. Hii yote ni katika tabia mbaya. Simu ya baba iko juu ya meza, simu ya mama iko sitting room, uenda haraka kuchukua hata bila kuomba ruhusa, wafungua tu uanza kuangalia vitu unavyotaka wewe, huombi ruhusa. Hiyo yote ni kuwa na mkono mrefu, uhifadhi mikono yako. Utaona mpaka skuli wafungua madeski ya wenzako, watoa kalamu. Nani akupatia ruhusa? Hakuna. Lakini rafiki yangu, hata kama ni rafiki yako, omba ruhusa kwanza, kisha ndiyo upewe idhini ya kuchukua vitu. Kwa hivyo hizi ni tabia, katika tabia mbovu. Tumetaja tabia nne. Ya kwanza kulani, kupenda kulani vitu. Ya pili tukataja kutaja aibu za watu. Ya tatu tukataja kuhifadhi ulimi. Ya nne kuhifadhi mkono wako. Na zote hizo tukatoa mifano vipi utahifadhi ulimi wako: kutukana, kusengenya, kusema urongo, kutia fitna, Watakatu kuwatetesha, zote ni tabia mbaya hizi zatokana na ulimi. Na kuhifadhi mkono, tukasema mkono wako utahifadhi kuiba, kupiga watu, mfika nyumbani ndugu yako mdogo wamfinya, wampiga mangoto, hiyo pia ni katika tabia mbovu. Unaingia jikoni kwa pikwa mahamri, wachukua bila ruhusa, hakuna mtu, waonja kidogo, si sawa, mpaka uombe ruhusa. Hizo zote ni katika tabia mbovu. Umeona simu ya baba ya mama, wachukua, waanza tu kuchat, waanza tu kuangalia vibonzo, mpaka uombe ruhusa. Zote ni katika tabia mbovu. Nukta ya mwisho tutataja pia wakadhalika, na vile vile as-sukhriyatu. As-sukhriyatu, kufanya mitani mengi. As-sukhriyatu, kuna mitani na kuna istihzai. Sukhriya ni baada ya mitani. Mitani kwa kizungu ni jokes. Sukhriya si jokes, sukhriya ni to mock. Mock ni vipi? Si mock mtihani, hasha wakalla. Mock ni jokes zikipita mipaka huenda zikaitwa mock. Jokes ni zipi? Labda tukifafanua jokes tutaelewa mocking, tutaelewa kufanya istihzai. Jokes ni kumfanyia mtu mitani ambayo kwamba ye mwenyewe wafurahia, lakini si ya urongo. Wamchezea mwenzako asikia raha. Ushaona ukimchezea mwenzako itafika sehemu atakwambia nini? Mitani yako yamezidi. Sasa wafanya istizai wewe, ndio hiyo sukhria. Sasa mtu wakasirika, wafanya mtu mitani mpaka mtu yapita mipaka yakasirika, ndio itwa istizai, ndio as-sukhriya. Kwa hivyo tujirekebisheni sana. Kuna mitani ya kufanywa na kuna mitani akapita mipaka, ndo tangia katika as-sukhriya. Tonatu wateta tufanye tena, wewe mitani yako yazidi wewe, hiyo sasa yamaanisha wewe uko katika tabia mbaya, as-sukhriya. Wazdirau nnas, na kudharau dharau watu, kila umuonaye wamdharau. Mwangalie yule amadevu naye, mwangalie mtu fulani, wadharau tu, nguo zake chafu, wewe wadharau watu. Yani wewe peke yako ni perfect, you are the only person who is perfect. Wewe ni mtu peke yako ambaye kwamba ni mswafi, wewe ni mtu ambaye kwamba wenzako wote wana kasoro, wewe peke yako huna kasoro yoyote, wewe uko perfect. Haiwezekani. Kwa hivyo ni dharau. Ukidharau watu, wamwona mwenzako ndani ya nyumba anketi, wamsukuma, ondoka huko, anuka wewe, usiketi katika kiti hiki, hapa palipango, utaondoka, ondoka. Hiyo ni katika kudharau watu. Nguo kama skuli, utaona mtu amwambia mwenzako nguo zako chafu, anuka, ondoka hapo, usiketi karibu na mimi. Wamdharau mwenzako, na dharau ni katika tabia za shetani. Wal atharatu fi shay'in, na kutia ila, kutia makosa katika vitu. Ikawa wewe kila wakati inachofanywa ndani ya nyumba, kinachofanywa skuli, anachofanya rafiki yako, hakuna hata kitu kimoja utasema alhamdulillah, mashallah. Wewe kila kitu lazima utie ila. Ila kama gani? Mfano, mama ampika chakula, madamu wewe hukipendi, utatia ila, utasema chakula si kizuri hichi, hujui kupika we ma, chakula gani? Maembe gani haya? Uletwa maembe nyumbani unkatiwa, maembe gani haya si matamu? Ndizi gani hizi ambazo kwamba ziko maji maji? Wewe kila kitu atia ila. Unuliwa nguo, nguo gani ununulia mama? Mimi sipendi nguo za rangi ya blue. Shukuru. Wewe kila kitu atia ila. Kitu chochote skuli, kazi gani mwalimu atupatia kazi nyingi, holiday hii tumpewa na serikali, sisi tunapewa kazi nyingi. Wewe tu ila, hakuna anekutakia kheri wewe. Kwa hivyo hii kutia ila vitu utaona ni katika tabia mbovu. Na tukimalizia wal ananiya, na kujiona umimi. Umimi yani everything is you, mimi, kila kitu wewe, mimi. Watu watazabuli as a team, Watu hawaendi bila mimi. Wewe wajiona wewe peke yako ndo mbora. Ndani ya nyumba wenzako wataka kucheza kera mna nini, hakuna kama mimi hapa. Wajiona wewe ndo anania, wewe ndo uko mbele mbele, mimi mimi. Angalia sheitani, Ibilisi alifukuzwa peponi kwa sababu ya neno moja tu, ana. Ndio hiyo anania, kila kitu mimi mimi, hakuna kama mimi, hakuna lolote, mimi ni bora kuliko nyote. Kwa sababu ya nini? Ibilisi alifukuzwa peponi na anania, umimi. Alisema nini? Ana, alipoambiwa msujudie Adam, alisema nini? Ana, mimi nimsujudie Adam. Khalaqatahu, umemuumba yeye huyo Adam kwa nini? Kwa udongo. Na mimi ukaniumba kwa nini? Kwa moto. Kwa hivyo mimi ni bora kuliko. One ile mimi sasa ndio limfanya Ibilisi au kafanya atole aingizwe motoni. Je, hizi tabia tuziangalie, tunazo hatuna? Kama si zote, tunao baadhi. Kwa hivyo tujaribu tujiepushe, kwa sababu tusipojiepusha sasa katika udogo, tukifika ukubwani ni tabu kujirekebisha, kwa sababu maji, mti upatilize ungali mdogo, mti ukishakuwa mkubwa ni tabu kuunyosha. Kwa hivyo na sisi bado ni wadogo, tujaribu sana tuondoshe hizi tabia mbovu. Kwa ufupi ya haya maneno tuliyozungumza yote, tumezungumzia mambo mengi sana, lakini tushikeni kwa mukhtasari kuuliza suala na tujijibu. Je, tabia mbovu ni ipi? Je, tunazo tabia mbovu hizi? Je, tabia mbovu itanitia wapi, peponi au motoni? Mambo matatu. Tabia mbovu ni zipi? Tabia mbovu ni tabia zozote ambazo kwamba zamfurahisha shetani, za muudhi Mwenyezi Mungu, ndo tabia mbovu. La pili, tabia mbovu ni zipi? Je, tunazo tabia mbovu? Tumetaja kulaani, kutaja aibu za watu, kutouchunga ulimi wako, kusema urongo, kusengenya, kutukana, kuzuilia mkono wako kuiba, kupiga watu, kuchukua vitu bila ruhusa. Hizo zote ni tabia mbovu. Je, tunazo hizi? Kama tunazo, basi tujiepushe nazo. Tabia mbovu, je, yaingiza peponi au motoni? Itatuingiza motoni, kisha itakuwa hasara kwetu sisi, mimi na wewe. Kwa mpaka hapa inshallah tutakoma kutaja hizi tabia mbovu. Insha Allahu taala tuungane katika kipindi chetu kitakachofuata, tutazungumzia an-naum, kulala. Je, huku kulala kuna tabia yake ya kulala? Kuna namna ambayo kwamba twaweza kuleleka kulala kwa tabia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yafurahia? Ungana nami inshallah katika kipindi kitachofuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.